Lazima ukutane na mama. Mwambie hapa kunataka kuharibika. Lazima watauliza ni nani ametenda kitendo.
Mm.
Sema uko kwa happy marriage.
Wacha tuende masai za Central. So masai za Central jo kuna kambuzi jo kalizaliwa. Alafu saa shida ya kambuzi ni kanasemekana kakona, najua, human like features, specifically face.
Mm. Mm.
Alafu sasa unajua hiyo waga ni shida, 'cause hii ni kitu inaweza happen tu by accident.
Mm.
Najua like nature ikuwagi perfect.
Mm. Genetic mutation.
Yeah. So shida ni kambuzi kamezaliwa, wasa wanaangalia wanapata kana sura inakaa human, mpaka kuna chubby cheeks.
Mm. Mm. Mm.
Ulikuona?
Mm.
Shida sasa ni kambuzi kamezaliwa na chubby cheeks na wewe ni mchungaji. Na nikisema mchungaji simaanishi mchungaji wa kanisa.
Mm. Mm. Ni wa actual kondoo.
Unajua kuna hizi kondo, yeah, hizi kondo za kanisa hata ukizikula kwa aina mbalimbali kwa loud.
Eh. Eh. Mm. Mm. Mm.
Yeah, kondoo wa kanisa unafaa kumkula.
Mm.
Ukimkula na sehemu nyeti hakuna shida.
Mm.
Lakini kondoo, real kondoo you get, na real mbuzi haufai kumkula akiwa hai.
Mm. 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 Haufai kumkula akiwa hai. Mm.
Yeah. Na ukimkula pia unatumia mdomo na lazima ukuwe umempika.
Mm.
Sasa shida jo ni yeah.
Unafaa umkulishe. Mm.
So you get, kawe ndio mchungaji alafu kakondoo kamezaliwa hivyo, utajitoaje kwa hii noma?
Eh. You guy kwa anajitoa, you guy. Si kujitoa kwa noma, ni kujitoa.
From the village.
You guy from the village.
Yeah.
Juu watu wakasema nani alikuwa anachunga hawa watu? Eh, unajua ataangalia hizi kondoo spend most time na nani?
Yeah.
Eh, you guy mchungaji. Mchungaji yuko wapi?
Yeah.
Alafu hiyo time ndio kausingizi kalikuwa kamekushika you guy.
Yeah. Unakuja kwa msho imeza.
Eh, uko na ile regalia ya rapture inaitwa ni kakosi ama.
Yeah. Yeah.
Eh?
Kakosi.
Eh.
Yeah, you get it.
Eh?
Alafu sasa shida ni animals pia unajua zinaweza kulike. Unajua?
Animals you like wale watu utend ziko na memory by the way.
Yeah. Yeah.
Juu hata as small as animal kaa kuku tuseme. Kuku inajuanga nani akitokea tu hivi ni sign of food.
Yeah.
Eh. So kama ni nani, kama ni kondoo, kondoo zinajua tu gidhaa, ukitokea tu unaenda kupeleka kwa field. Yeah.
So try kumagine hii kondoo ilikuwa inakupenda.
Mm.
Ikikuona inakupenda juu kwanza ile time ilikuwa na ball, mko mna spend time, kwa sababu you're just taking care of the kondoo.
Mm. Yeah.
Leo unasikia pale umefika na Yesu, kumbe alikuwa anajua ni mtoto wake atazaliwa. Kwa hawana sita.
Eh?
Ama nini?
Eh, shida hata inakuanga wa mother jo.
Shida ni Yeah.
Unajua sometimes wa mother ndio nakwambia, ai, sisi tulikuwa hapa.
Yeah.
Eh.
Wanakutolea hizo.
Ulikuwa umetuomba.
Anakutoleanga mbaya mbaya hii guy.
Yeah.
Zile mbaya zaidi.
Mm.
Alafu unajua pia kitu ingine is happen jo you guy.
Mm.
Try kumagine mtu wa kondoo amezaliwa.
Mhm.
Uko hapo. So amezaliwa uko, tuko na, yuko na sura ya binadamu. Iteni mchungaji.
Mm.
Unajua ukisikia hii iteni mchungaji na wewe ndio shepherd, the first thing in your mind itakuwa I hope wanamaanisha pastor, si mimi.
Mhm.
Kwa sababu uko tu totally innocent.
Mm.
Iteni mchungaji, alafu wewe mwenyewe unasema yeah, as it yeah, like wanafikiria like this is evil, we need to call them mchungaji so that we pray.
Oh, unafikiria ni first fruits. Ni offering. Eh, eh. Mm.
Kumbe jua wamesema iteni mchungaji ndio tumtandike. Yeah. So you get yeah, kondoka hiyo unaonaje?
Eh?
You guy, unajua ukishaona tu kama wewe ni mchungaji, wewe ndio the shepherd.
Yeah.
Unajua utakuwa among the first people kujua imezaa kitu inakaa kama binadamu.
Yeah.
So before commotion watu wajazane, lazima ukutane na mama.
Yeah.
Mwambie hapa kunataka kuharibika. Lazima watauliza ni nani ametenda kitendo.
Mm.
Sema uko kwa happy marriage.
Eh.
Hata kama tulikosana, sema namna hiyo.
Eh.
Because unajua raya, hiyo tu ndio the only crime yenye wife anaweza kutoa.
Eh.
Wakasema, ni huyu Rapcha nini? Unakaa tu, ngoja ni ulisia ni mama. Ulisia ni mama. Wife akuja aseme, huyu anakuwa ako active bedroom, hawezi kuwa na mambo ya busi.
Yeah. Yeah.
Huyu inaweza kutoa you guy.
You guy itakutoa nikwambia kwa nini?
Mm.
Kwaga active.
Hizi shida zote uko nazo na nakuaga yako. Si mnaachananga na mkiachana ukajua hizo raya zitaanza kujaji like mkiachana. Yeah. So raya ususpect. Alafu ni kitu I think kwa Kenya tunafaa kuacha history ya kususpect ati raya ndio imeondoa mbuzi, 'cause I think vile nature huwaga inawak, it's going, inaweza chukua like a very abnormal occurrence for msee human kuenda paki najua.
Akiimpregnate.
Yeah. So raya zinafaa kuacha hivyo. Yo guy kwa mchungaji Johnny.
Juu nishaicheki hata kakaf jo.
Ah.
Kanafaa na raya.
Ila kalitoka kakikakara ya.
Oh.
Back in the days, yes.
Alafu sasa shida ni kahiyo ikidedishwa unaweza ikula,
Azi.
You guys, haiwezekani.
si ndio? So ni hasara juu ya hasara.
Hiyo ni hasara juu ya hasara.
Ba.
Hata hiyo mbuzi yenyewe ama kondoo unapata kwa hiyo mtaa, raya zinaibeba na njia ingine sio ya kawaida. Hata ukipeleka kwa market ati tunataka kuuza, hakuna raya itabuy.
Yeah.
Raya zitakuwa hapo, huyu jamaa anaona sisi ni wajinga.
Lazima yeah.
Anataka inisalie kwangu mtu. Unapata jo raya zinaambia na jo raya zisibuy hiyo kondoo.
Yeah. Yeah. Sasa hiyo jo unatrai kuipeleka Kiamaiko juu ya Idul Adha hivi. Unaingiza hapo. Yeah. Yo unatrai kuingiza hapo jo. Kwa sababu Idul Adha inakuwaga jo strictly ni kondoo jo zina nini? Zinaitwa mbuzi.
Mbuzi.
Oh, ni mambuzi ndo zina
Ni mbuzi zinadedishwa. Yeah, kwa zile ilikuwa mbuzi, si ilikuwa mtoi wa mbuzi.
yeah.
Ilikuwa kama mtoi ka mbuzi jo. Yeah, jo. Alafu sasa shida ni nini? Try to imagine you are the best at something jo. Ian. In your village unakuanga the best at something. So akiwa ni goat, ni aje goat?
Yeah.
I'm the goat.
Uko yeah. Alafu ama ni the goat mchungaji. Goat imezaliwa na sura ya raya. Amepata mtoto wake. Jo. Ama hata zikuwa raya hata zizamua hazikudedishi. Ama hazikutandiki that is. Lakini zikwambia jo, chukua hii goat uishi nayo, ni mtoi wako jo.
Msomeshe.
Msomeshe jo.
Hiyo ndio wasi you guy.
Yeah, you guys.
Lakini raya tuambie ati rudia vile ulifanya tuone.
Yeah, yeah. Yeah, kuna raya pia upendaga. Unajua hapo ndio unajuanga tu perverts.
Pervert.
Yeah, 'cause tu perverts tunatokea tunataka kuona vile kana happen na mbuzi jo. Tenda shiriki na yeye. Hey, you guys.
Ipige kiss.
Nasikia aiko aianzangi hivyo.
Yeah.
Ai.
Raya jo.